Kulikuwa na kongamano la wajasiriamali wadogo sana, wadogo na wakati, wenzetu wanaitwa MSMEs katika ukumbi hapa Mlimani City, ambalo kongamano hili limefunguliwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Daktari Mashaka Doto Biteko, ikiwa limeandaliwa kwa ushirikiano wa Wizara ya Viwanda na Biashara chini ya uratibu wa Mwananchi Communications Limited. Lengo la kongamano hili ni kuona namna gani tunaendelea kuwapa fursa wajasiriamali wadogo sana, wadogo na wakati, ili waendelee kuchangia vizuri katika uchumi wa nchi yetu. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tuna jukumu kubwa sana la kuwalea wajasiriamali hawa ambao wako kwenye shughuli za viwanda, kwa maana ya kuongeza thamani mazao ya kilimo, lakini pia na mazao mengine na kufanya biashara ya bidhaa wanazozalisha kwenye viwanda hivyo vidogo vidogo. Sasa moja ya maeneo ambayo tunayafanya kama wizara kama hivi ni kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye sekta binafsi ili kuwapa nafasi wajasiriamali hawa kutoa mawazo yao na maono yao kwa serikali, namna ambavyo tunataka kuwasaidia. Lakini pili, sisi kama serikali kuwasikiliza na kuweza kutumia mawazo yao kwenye kuongeza na kuuisha sera zetu. Na sasa tuna sera ya wajasiriamali wadogo SMEs ya mwaka 2023, ya mwaka 2003 ambayo tunadhani imepitwa na wakati. Tunataka tuje na sera mpya ambayo itachukua sasa mawazo haya na kuyaainisha na kuyawekea mikakati ya kuyatatua au kuyatekeleza. Katika Wizara ya Viwanda na Biashara tuna shirika letu la kuendeleza la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO. Moja ya kazi zao ni kuwafundisha wajasiriamali namna ya kuzalisha bidhaa zenye ubora, lakini pia kuwapa ujuzi wa kufanya biashara na kuwatafutia masoko. Lakini zaidi kuwapa teknolojia kwa maana ya viwanda vidogo vidogo vyenye bei nafuu lakini stahiki ambavyo vitasaidia kuzalisha bidhaa nzuri. Lakini tatu, kutafuta mazingira mazuri ya uzalishaji. Kwa sababu moja ya changamoto tulionayo, wazalishaji wetu hawa wadogo wengine wanazalishia katika maeneo ambayo sio rasmi, nyumbani na maeneo ambayo mwisho wa siku bidhaa ile inayozalishwa inakuwa haikizi ubora au viwango vinavyotakiwa katika masoko ya kimataifa. Na sasa tuna ushindani. Kwa hiyo lazima tuwasaidie ili waweze kuzalisha kwa ubora unaotakiwa wakiwa katika maeneo mahususi. Lakini muhimu sana, shirika letu limempa kazi na serikali imetoa fedha ya kuwakopesha wajasiriamali hawa wadogo, kwa sababu wengi wana changamoto ya mitaji. Wana uwezo, wana ujuzi na nia, lakini mitaji inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunawasaidia wajasiriamali wadogo kuwapa mitaji ambayo inalipa nafuu kuliko taasisi zingine za mabenki. Kwa hiyo hii ni moja ya kazi kubwa tunayofanya sisi kama katika wizara kupitia shirika letu la viwanda, kuhudumia viwanda vidogo SIDO, lakini pia kwa kushirikiana na mabenki mengine. Kwa mfano tuna program maalum ya Sunview Scheme ya viwanda. Hii tunashirikiana na baadhi ya benki kwa uratibu wa SIDO, lakini kwa riba ndogo ambayo haizidi 9%. Na nyinyi ni mashahidi, mabenki mengi wajasiriamali wadogo wanashinda kukopa kwa sababu ya riba kubwa zaidi ya 18%. Kwa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tunawapa wajasiriamali wadogo mikopo ambayo haizidi 9% ya riba. Kwa hii ni unafuu ili waweze kuzalisha vizuri zaidi, lakini tunataka tuwainue sasa watoke kwenye ujasiriamali mdogo sana micro waje kwenye ujasiriamali wa kati. Na hii sasa tunaposema wakati inategemea na uchumi, maana kukikua wakati wanaweza kuwa wana uwezo wa kuanzisha kampuni na kufanya biashara kubwa. Kwa huko ndio tunakolenga, badala hawa wadogo wadogo ambao wakati mwingine wana changamoto nyingi ikiwemo za mitaji, maeneo ya kufanyia biashara, lakini na masoko.